Hapa ni katika kituo cha kupokelea mafuta katika Bahari ya Hindi, ambapo sasa kinaelekea kwenye matengenezo ambayo hayatoathiri huduma yoyote ya mafuta katika nchi yetu. Katika eneo hili tumezunguka na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, Mrisho Mrisho, ambapo anatuelezea kwa kina kuhusiana na matengenezo hayo na yatachukua muda gani. Kumbuka katika kituo hiki kina uwezo wa kuhudumia meli zenye uzito wa kuanzia tani 100,000 mpaka 150,000.
Hapa tulipo ni baharini, lakini ni moja kati ya maeneo muhimu sana ya bandari ya Dar es Salaam kwenye kuhudumia mafuta. Bandari ya Dar es Salaam ina maeneo mawili ya kuhudumia mafuta. KOJ, tuna KOJ1 na KOJ2 kule tulikopandia boti, na eneo la pili ni hapa linaitwa SBM, kirefu chake ni single boya mooring. Kinacho identify hiyo mooring na boya ni lile boya tuliloliona la rangi ya njano. Lile ndilo linasaidia kushusha mafuta. Hii ni meli ya mafuta. Meli zinazofunga katika eneo hili za mafuta ni zile zenye uwezo au maximum capacity ya metric tani 150,000. Huwezi ukaichukua meli hii kama hii meli hapa, unaona urefu wake tu peke yake ni kama mita 256 hivi na kitu. Huwezi ukaichukua meli hii ukaifunga KOJ. Hii ni hapa. Moja, kwa sababu ya urefu wake; mbili, kiwango chake cha mzigo ni kikubwa. Kule KOJ ambako pia tunahudumia diesel na aina nyingine za mafuta, maximum capacity ya meli yake ni metric tani 45,000. Sasa SBM hapa tunahudumia meli za mafuta ya dizeli, diesel ndio hii. Sasa hapo kabla tulikuwa tunahudumia na mafuta mazito kupitia bomba la Tazama. Kwa hiyo tuna laini mbili, sisi tunasema line. Unaona hosi lile la kwanza na hii hosi ya pili. Lile la kwanza linapita kwenye bomba la Tazama, ni inchi 28 kipenyo chake, na hii ni la wadau wengine hawa wa Kigamboni, wa wapi kwenye madepoti mengine, la inchi 24. Kwa hiyo una pampu aidha kupitia Tazama au kupitia la bomba la inchi 24. Hichi ndi kituo muhimu sana kwa uchumi wa nchi hii na nchi jirani, kwa sababu mafuta hata ya nchi jirani yanategemea pia uyashushe kupitia katika kituo hichi na pale KOJ. Na wanaofanya hizi kazi ni watu wa bandari, kazi ya kupamba. Wataalamu wetu wapo kwenye lile tagi Nyangumi lile kule, wapo pale wafanyakazi wa TPA, na wafanyakazi wengine kama mliwaona huko juu wapo wa aina zote wanaohusika na mambo ya KOJ. Hawa wataalamu wa mafuta, ulinzi na usalama, harbor master na watu wake ndio wana monitor hii. Wakati fulani sisi tukifanya matengenezo ya hizi laini zetu, mmeona hizi pipe nyingine zimechoka hizi, eh? Hizi mmeziona hizi? Hizi tunaita nani, submarine hoses hizi zinachoka. Ukifanya lazima uzifanyie matengenezo. Ukimaliza meli hii moja, unatakiwa ufanye matengenezo. Wakati fulani unafumba macho, unaenda hata meli mbili unafanya matengenezo. Hizi zimechoka. Mamlaka ya usimamizi wa bandari ina mpango mkubwa wa kujenga ile nani SRT kule, na mkataba nyewe wenyewe mmeshauona, umeshasainiwa. Kazi ile ita accommodate hizi facility zote ziwe sehemu moja, lakini kabla hamjafikia kule, mnacho hicho kituo mtakiacha, na meli lazima zije. Kwa hiyo tunaendelea kukilea. Kama tarehe 6 mpaka tarehe 8 tulikuwa na tumeondoa hozi mbili, tumezibadilisha. Sasa wakati fulani wateja wetu wanaanza kusema nyinyi bwana mna paralyze mafuta na nini na nini, lakini lazima ufanye, kwa sababu kama ukufanya hivyo nadhani hicho kituo chenyewe kitakufa na hautokuwa tena na meli na hautokuwa na mafuta. Sisi tunapofanya matengenezo kwa lengo zuri, ili hichi kituo kisije kufa kabisa. Kama hivi ninavyozungumza, hii meli itamaliza kesho, imebakisha kidogo tu, alafu tutaingiza meli nyingine inaitwa Polaris.
Nayo itakaa labda kama siku 5-6. Ikiondoka lazima tuendelee na matengenezo, hasa kwenye laini ile ya Tazama. Tutatoa lile pipe mnaoliona juu, lile limeshakufa kabisa hili. Kwa hiyo tukifanya hivyo, wadau wetu wale waagizaji wa mafuta watuelewe tunafanya kwa nia njema, ili shughuli hapa zisije kufanyaje kufa kabisa, kwa sababu kituo hichi nikwambie, mwaka juzi sisi tumeprocure mkandarasi kuja kufanya matengenezo kwenye hichi kituo. Mkandarasi anahitaji siku 45 kusifanyike kazi nyingine yoyote. Hebu fikiria siku 45, maana yake utakosa mafuta nchini, utakosa mafuta nchi za jirani.
Tunasema upakuaji wa mafuta kwa meli kubwa kuanzia tani 100,000 mpaka tani 150,000, tunazungumzia takriban lita milioni 120 zaidi mpaka lita milioni 170. Kwa hiyo utaona kwamba ni mafuta mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba muundombinu unaweza kupakua kiwango hicho cha mafuta kwa mara moja ni eneo hili hapa tulilopo ambao tunaita SBM. Sasa tunachokisema kwamba tunajenga SRT kwa ajili ya kuhamisha sehemu kubwa ya shughuli za upakuaji hapa wa mafuta, na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ninataka nizungumze. Ni kwamba kwa mfano mkurugenzi mkuu mkurugenzi wa bandari kazungumza hapa ya kwamba tunakuwa na pressure kubwa katika utendaji wetu wa kazi kiasi ambacho tunashindwa kupata muda wa kufanya matengenezo stahiki ya muundombinu huu ambao ni muhimu. Na sasa hivi hapa tuna meli inapakua diesel, lakini tayari kuna meli imeshafika nje inasubiri yenyewe kuingia kupakua diesel. Sasa tunakuwa na hizi vessel ambazo zinakuja back to back kwa sababu upakuaji unakuwa na changamoto, waagizaji ni wengi, kwa hiyo tunapakua kidogo kidogo kupeleka kwa wale wateja. Sasa tunapokuwa tumejenga SRT ambao mkataba umeshasainiwa, tunaweza kutumia muda mchache sana kushusha mafuta kupitia kwenye hili boya, maximum siku 3. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda mwingine mkubwa wa kuweza kufanya hayo matengenezo ambayo tunayazungumza sasa hivi. Matengenezo ambayo tumeyafanya kuanzia tarehe 6, 7 na 8 hayakuweza kukamilika kwa sababu hiyo nilieleza kwamba tayari tuna meli nyingi zinasubiri kuja kuingia kufunga bandarini, na hivyo hatukupenda kuzisitisha hizo meli au kuzisubirisha kwa sababu ya gharama zinazoingia kama nchi, lakini pia kuweza ufanisi wa bandari uweze kuongezeka kwa sababu wateja pia wanahitaji hayo mafuta, nataka wayafikie kwa wakati. Kwa hiyo tumesema baada ya meli hii, sisi TPA commitment yetu ni kuhakikisha kwamba kituo hiki kinaendelea kufanya kazi kwa ufanisi kwa ajili ya kuhudumia wananchi ndani ya nchi yetu, lakini pia kwa ajili ya kuhudumia nchi ambazo zinatuzunguka na zimeamini kutumia bandari yetu kwa sababu ya usalama, lakini pia na ufanisi ambao unaendelea kuonekana. Kwa hivyo baada ya meli hii tutafunga meli inayofuata ambayo tayari iko nje, lakini baada ya hapo tutafanya matengenezo. Commitment yetu ambayo tunao ni kwamba wateja ambao wanaendelea kutumia line ya nchi 24 ambao wako wengi wataendelea kupata hizo huduma, lakini ile nchi 28 tutaisitisha kwa sababu kwanza kuna hodhi nyingine ambazo zimeshaharibika. Kwa hiyo tunaandaa kule bandarini, kuna vifaa ambavyo tunaviandaa tayari vya kuweza kufanyia hiyo kazi, hizo services, baadhi ya accessories, lakini pia kuna nyingine tutazitoa kuzipeleka kule kwa ajili ya kufanya replacement ya hizo hozi ili kuhakikisha tu kwamba operation zetu zinaendelea bila kuwa na matatizo yoyote.